Mnamo tarehe 27 mwezi wa 12, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ilipokea kiasi cha fedha Tanzania shilingi milioni 900 kutoka serikali kuu kwa ajili ya ukarabati wa hospitali ya Manispaa ya Mpanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2023, mara tu baada ya kukabidhiwa hospitali ya Manispaa ya Mpanda, ujenzi ulianza kwa majengo ya radiolojia, upasuaji, kuchomea taka. Ukarabati ulianzia jengo la wanaume na wanawake na umaliziaji wa jengo la EMD. Mradi huu unatekelezwa kwa kutumia mfumo wa force account ambapo mpaka tarehe 14 Aprili jumla ya Tanzania shilingi milioni 223,907,216 zimetumika. Kati ya kiasi tajwa milioni 192,520,216 ni malipo yaliyofanyika kwa ununuzi wa vifaa mbalimbali na milioni 31 ni malipo yaliyofanyika kwa mafundi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya ujenzi na ukarabati mpaka sasa jengo la EMD, kichomea taka na majengo yanayokarabatiwa yako kwenye hatua ya kumaliziwa. Majengo mapya ni jengo la upasuaji, jengo la mionzi yapo hatua ya boma kukamilika. Kichomea taka cha high tech kipo hatua ya ukamilishaji.
Ubora unaridhisha kabisa, lakini nimevutiwa sana na kasi. Maana mara mwisho tumetembelea pale tulikuta msingi, pia kukuta jengo limesimama. Kwa hiyo wanaenda vizuri sana, tunabidi tuwapongeze. Lakini ukiangalia upande wa pili, nilikuwa nateta na mchumi hapa, tunasema tunachokiona hapa ni karibu nchi nzima, ujenzi wa majengo mbalimbali yanaendelea. Kwa kweli serikali inafanya kazi, na sisi tunaopaswa kulipa kodi, mimi, wewe, tulipe kodi, maana tunaona zinatumika ipasavyo.
Kwanza tutoe shukrani kwa sababu ni fedha kutoka serikali kuu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mama Samia, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha manispaa yetu ya Mpanda kwa ukarabati wa hospitali. Na mtazamo ukiangalia kwa kweli unaridhika kwamba kweli thamani ya fedha ambayo inatumika na majengo yalivyo, kwa kweli sisi tumejiridhisha yako vizuri.
Kamati ya Fedha na Utawala ambayo tumetembelea leo mradi wa ukarabati na ujenzi wa majengo mapya ya hospitali yetu ya Manispaa ya Mpanda. Tumeridhishwa sana na ubora wa kazi, lakini la pili kasi, lakini la tatu ni commitment ya watu ambao wanasimamia hapo. Kwa hiyo tunampongeza mkurugenzi kwa usimamizi mzuri, lakini kwa hapa mkuu wa idara hii Dr. Swakala kwa usimamizi mzuri, lakini na kwa ubunifu, kwa sababu mambo yote haya mapya ambayo hatukuwahi kuyaona yasingeweza kufanyika kama wao wasingekuwa wabunifu na kuona kwamba hii sasa ni hospitali ya Manispaa ya Mpanda, ni lazima iwe na mahitaji haya na haya na haya. Kwa hiyo unaona kabisa, kwa mfano tumetembelea ile jengo la kichomea taka, kwa hali ya kawaida huwezi ukafikiria, unaweza ukajua labda ni nyumba ya muuguzi au nani au ofisi ndogo, lakini ndo taka zinakochomewa. Kwa hiyo ni vitu vya ubunifu, na ameeleza daktari kwamba likikamilika katika mkoa wa Katavi ndo itakuwa ni ndo sisi tutakuwa watu wengine kuja kujifunza kwetu. Kwa hiyo tunakupongeza sana daktari na mkurugenzi, na kwa kweli hujawahi kutuangusha. Tukiri tu kwamba hujawahi kutuangusha. Aliyekuteua kukupa nafasi hii kwa kweli hakufanya makosa, na tunatamani sana wakuu wa idara wengine na watumishi wengine waige mfano wa wewe. Kwanza kuwa mzalendo, lakini kuwa na commitment ya hali ya juu kwenye kusimamia majukumu yako. Choomba tu ni kwamba hii kasi iendelee. Tuna heshima kubwa manispaa kwenye utekelezaji wa miradi, tuilinde heshima yetu na ikiwezekana tuweze kuiongeza iwe maradufu na ilivyokuwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, na kwa kweli sisi kama kamati ya fedha tumeridhishwa sana na ukarabati huu unaoendelea, na tunashukuru kwamba yale tuliyoyasema awali mmeyazingatia. Kwa hiyo tunashukuru na tunaona kabisa kwamba ni sehemu ya utekelezaji wa mambo hayo, kwa sababu mambo mengi tuliyoshauri mmeyafanyia kazi.